Walanguzi watatu wa mihadarati wamekamatwa na maafisa wa usalama na wale wa mamlaka ya kupambana na dawa za kulevya NACADA katika kijiji cha Mororo katika kaunti ya Tana River kwenye oparesheni ya kukomesha uuzaji wa dawa hizo. Kwenye oparesheni hiyo, bangi ya thamani ya shilingi 75,000 ilinaswa na pikipiki tatu za kusafirisha bangi hiyo zilikamatwa na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Madogo huku walanguzi wengine wakitoroka. Meneja wa NACADA Askofu Wangai Gachoka amesema vita dhidi ya mihadarati vitaendelea na kuonya kuwa wale wanaoendeleza biashara hiyo wanajulikana na watakamatwa. Naye kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Bangale Ephraim Karani amesema vyumba vyote vya burudani karibu na vituo vya masomo vitafungwa.
And today we have managed to seize bhang, cannabis sativa, about 353 stones, about worthy 75,000. And the person who is selling this is the main distributor of bhang in the two sub-counties, that the two counties, Tana River and Garissa.
We are also closing down clubs that are operating next or near schools and learning institutions in this place as directed by the government. So this is an operation that will continue. We thank the community for the support they're giving us, the information they're giving us. We thank GAO and the chiefs and all local leaders for the support and the information they're giving us. So the operation continues. Na wale ambao wengine wote wanauza bangi mahali hapa na kwingineko, tunawajua, tunawafuata, tutawakamata na wote tutawapeleka kotini.